Bana, umeona kile ambacho kinaendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii eh?
Ya bwana, nimekutana nacho na nimeweza pia mwenyewe kufurahia kwa sababu ni moja kati ya mambo ambayo mwenyewe nilikuwa nikiyasubiria kama shabiki wa HARMONIZE.
Ndio. Nimekuwa surprised pia.
Ya, nimekuwa surprised lakini pia nimefurahi kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo wengi tulitegemea kwamba vingeweza kutokea labda siku za mbeleni, lakini tumeona vimewahi sana tofauti na matarajio ya wengi ambavyo yalikuwa.
Vinaweza ndio. Bana, ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuleta hisia tofauti tofauti, kimeweza kutengeneza hisia tofauti tofauti miongoni mwa mashabiki tofauti tofauti wa muziki, most especially muziki wa HARMONIZE, moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. This time around tunaweza tukamhesabu kama ni moja kati ya msanii ambaye anazungumziwa sana, lakini pia anafanya poa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kwenye upande wa Bongo Flava.
Ya, kwa sasa ni msanii ambaye tunaweza kusema anakimbizana na Diamond Platnumz, na kwanza hakuna mtu ambaye alitegemea kwamba angekuja kuwa msanii ambaye angeweza kuleta competition sana kwa Diamond Platnumz.
Ndio. Ya, kwa sababu wengi walijua kwamba ukishatoka WCB watakuroga, watakubania na vitu fulani kama hizo, hautaweza kutoboa, lakini tunaona this time around yeye mwenyewe anasema amepata baraka nyingi.
Mm, mm,
Sasa apate baraka gani zaidi ya hapo? Labda anataka baraka da Prince nini? Yaani amebarikiwa baraka za kutosha, ngoma za kutosha zina hiti, wasanii ametambulisha Ibrahim na Mpunga, Angela, Chidi, Kill, ni wasanii ambao wanafanya poa ndani ya game.
mm, mm. Ndio. Ya, kwa sasa ni tunaona kabisa ni watu ambao wanaendelea kufanya vizuri kwenye game, lakini pia juhudi za binafsi za HARMONIZE zimeweza kufanya watu hao waweze kujulikana.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia HARMONIZE amekuwa ni mtu ambaye sio mtu wa kulala tu, ni mtu ambaye anapiga kazi usiku na mchana.
Ndio.
Ratiba yake imekuwa ni tight. Kwa ukijaribu kupita katika peji yake aliweza kuposti timetable ya tour yake ambayo atakuwa anafanya ile ameita kama Afro nini vile.
Ile inaitwa Afro East Carnival ambayo ataifanya siku ya tarehe 28 kwenye nini uwanja wa Uhuru na anategemea kujaza pia.
Yeah. Mm. Yeah, ndio. Mm. Yeah, kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona ile ni tour ambayo kwanza ni worldwide kwa mujibu wake mwenyewe, na amekuwa na ratiba ngumu kwa sababu tumeona ratiba yake iko covered mpaka mwezi Novemba.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba juhudi pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kumbeba sana HARMONIZE na kumsogeza hapo alipo kwa sasa kimafanikio,
Ya. Ndio.
lakini pia kimziki na mafanikio mengine mengi kiujumla.
Ya. Hicho ni kitu ambacho pia kinazidi kumweka yeye
Zamani za muziki.
kwenye ramani za muziki, anazidi kufanya poa, lakini pia kwa hiki pia ambacho tumeweza kukiona ni moja kati ya kitu ambacho kimeleta hisia tofauti tofauti pia kuhusiana na penzi lake pamoja na KAJALA, kitendo cha KAJALA kufika Konde Village kwa ajili ya kuweza kuchukua zile zawadi za magari na nini na nini.
Mm.
Hii pia imefanya mashabiki waweze kuamini kwamba endapo kwa unahitaji kitu usikate tamaa.
Ya, ni moja kati ya vitu ambavyo kwanza vimeweza kuacha funzo kwenye jamii kutokana na kwamba HARMONIZE amekuwa akipambana ili aweze kurudi katika penzi la KAJALA, lakini sasa tumeona muda aliotumia, nguvu aliotumia, lakini sio nguvu, lakini pesa.
Ndio. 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 Ndio.
Imekuwa ni muda mrefu ametumia pesa nyingi, lakini amewekeza nguvu, amewekeza muda mwingi zaidi, na hatimaye leo tumeweza kuona kile ambacho alikuwa anakitaka au kile ambacho alikuwa amekitega, hatimaye sasa kimeanza kurudi natural na kila sehemu na kila kitu kitarudi sehemu yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wengi hawakutegemea kwamba mwanadada KAJALA angeweza kurudi kwa sababu wengi walisema kila alichofanyiwa labda ni kitu kikubwa sana na kitu ambacho kingemfanya asiweze kusahau yale maumivu aliyoyapitia.
Ndio. Ndio. Yeah.
Lakini imekuwa tofauti kidogo, tumeona akikabidhiwa yale magari ambayo kimsingi yalikuwa ni kwa ajili yake, yalikuwa ni zawadi zake, na ameweza kufika pale kwa ajili ya kuweza kuchukua kile ambacho aliambiwa ameletewa kwa ajili yake. Kwa hiyo hii inatupa funzo, lakini
Hii imeweza kutoa funzo kwa watu tofauti tofauti, most especially ambao wapo kwenye mahusiano na ambao hawapo, kesho na kesho kutwa wanaweza kutokea na vitu fulani kaa hizo.
Ya kikubwa ni kutokata tamaa, kuendelea kuomba msamaha, lakini pia kufanya yale mema ambayo yanampendeza Mungu kama ambavyo HARMONIZE amekuwa akifanya, ndio.
Ndio. Mwenyezi Mungu. Ndio.
Na ni moja kati ya sifa kubwa ambayo HARMONIZE anayo ni kujituma, kupiga kazi ya na mm, mm,
Kupiga kazi mchana na usiku, tunamwona kila siku anafanya lieso, anarekodi ngoma, anarekodi video, anashoot ma video, ana release music video day and night, na zinafanya poa, na tunaona dunia the way ambavyo imeweza kumpa
mm, mm, mm.
imeweza kumpa wakati mgumu Diamond. Hii video ya dunia ni video ambayo ina takriban same viewers na ngoma ya Diamond, na tunajua ya Diamond ni collab kamshirikisha mtu mzima Adekunle Gold all the way from Nigeria.
Ya, ndio, ya kabisa. Mm.
Pengine hii Inaonyesha juhudi za Harmonize huenda ndo zinamfanya pia azidi kufika pale kimuziki, lakini pia kwa upande wa KAJALA, the way ambavyo amekuwa akijituma kuweza kuonesha juhudi tofauti tofauti za kumrudisha kwa upande wa zawadi, upande wa kutenga muda kwa ajili yake na pesa, pengine hivi vitu ndo vinazidi kumletea mafanikio huyu mtu mzima Jeshi Tembo Bakhresa.
Ndiyo, nakubaliana na mawazo yako kwamba zile juhudi ni moja kati ya vitu vinavyoweza kumletea mafanikio.
Ndio. Ya.
Lakini pia kuhusiana na swala la KAJALA ni kwamba huenda alikuwa anamwangalia Harmonize sasa kwamba baada ya kufanya lile tukio au baada ya kumkosea, je, ni mtu ambaye amebadilika au bado ni yule mtu aina ile ile ambaye alikuwa naye ya.
Kwa anampa muda kuweza kumsoma na nini.
Kwa hiyo lakini pia hicho ameweza kukidhihirisha Harmonize mwenyewe kwamba ni mtu ambaye amebadilika kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tukiona kwamba mwanamuziki mkubwa na maarufu kama Harmonize angeweza kuachana na mtu na muda mfupi tu angeweza kupata mtu mwingine.
Ndio.
Na especially Harmonize amekuwa ni mtu ambaye akiachana na mtu anaingiza mtu. Na moja kati ya watu ambao Harmonize amekuwa akiwakubali ni watu kutoka nje, hususan wazungu.
Wazungu.
Ya, tumekuwa tukiona akiachana na huyu baada ya muda mfupi tu anakuwa na mwingine.
Anachapa nyingine. Ya, alianza na Wolper akachapa na Sara.
Lakini
Kamaliza Sara akaondoka akachapa KAJALA. Maliza KAJALA akachapa mzungu. Kwa hiyo Harmonize amekuwa ni mtu wa kuingiza mzungu na Mtanzania, mzungu na Mtanzania, mzungu na Mtanzania. Anakuwa anafanya movement za to and flow
Ya, lakini kwa sasa tumeona hali ni tofauti kwa sababu Harmonize toka achane na mtu wa mwisho alikuwa naye yule mzungu.
Brianna yule kutokea Australia.
Ya, tumeona kwamba ameweza kutulia na kukaa kwenye mstari. Nadhani amepata muda wa kuweza kutafakari na kuona ni wapi sehemu sahihi, wapi ambapo anapaswa kuwa, na akaweza kugundua kwamba mtu sahihi kwake alipaswa kuwa KAJALA, ndio akaanza kumlilia, ndio.
Ndio. Ni KAJALA, mtu wa gym.
Lakini pia huenda labda ni moja kati ya fakti ambazo KAJALA ameziona kwamba huenda Harmonize amebadilika, na ndio kitu ambacho huenda kimemrudisha tena kwa mapenzi kwa Harmonize, kwa sababu tayari ameona katika muda mchache ambao amemwomba samahani hajaonekana na mtu mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya credit ambazo Harmonize ameweza kuzipata.
Ndio. Bana, shalo nyingi zile kwa mtu mzima Jeshi Tembo, kutokana kwamba vijana wengi wamekuwa ni waoga wa kuomba misamaha, most especially hadharani, wakipata vihela vitatu wanawavimbia wake zao, lakini kwa Harmonize hii imekuwa ni tofauti. Pengine kesho na kesho kutwa pia tutaweza kujifunza na kujua ni kitu gani ambacho inabidi tukifanye kwa kuangalia watu ambao wanatutangulia na vitu fulani kaa hizo. Bana, penzi lao linazidi kutengeneza maswali tofauti tofauti, lakini pia linazidi kutengeneza headline tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii, na huenda kimuziki pia Harmonize inazidi kumboost na kumweka kwenye ile sehemu ambayo anastahili kufika.
Ya, ukiongelea swala la muziki ni kwamba hiki kinachofanyika sasa hivi ni kwamba kinaendelea kumweka sehemu salama, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ndiye amechukua headlines zote.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, ya, ni mtu ambaye anazungumziwa.
Yeah. Ndio mtu ambaye anazungumziwa day and night, January to December.
Ukiangalia kila sehemu, kila kona ni Harmonize, Harmonize, Harmonize. Hii yote ni kwa sababu ya ule ujasiri ambao anakuwa anauonesha kwa mwanamke wake KAJALA, unamfanya bado aendelee kukaa kudiskasiwa na watu na aendelee kupendwa zaidi. Kwa hiyo cha kujifunza hapa ni kutokukata tamaa, kupigania malengo na kuendelea kusimama na kile ambacho nakiamini.
Ndio. Ambacho nakiamini kile kile ndio kitakacho kufikisha ile sehemu ambako unastahili kuweza kufika.
Yeah, nataka ndio.
Bana, sasa kikubwa, why you get to know there are no more words to say, but I can say to say thank you for each and everybody. Ukitoka maoni yako ya comment section utakuwa umetisha like nobody's business. Mimi naitwa Elvis, niko na mwenzangu hapa.
Naitwa Belo hapa.
Tutaendelea kusogezea kila kitu ambacho unastahili kukipata. Boom shakalaka.